Hapo ambao umewekwa vizuri.
Wherever you dey, my mama, I just want to say thank you. Oh mama, I just say to say thank you. For the things you do for me, for the blessings you bring, mama. God bless you, mama. God bless you, mama. God bless you.
Nitoe tangazo hili, kama unahitaji kujitengeneza vizuri, ukae vizuri, unaweza ukapita hapa ya kijana wetu Steven Joakim. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa wakati huu ni muda mzuri, nahitaji niwalete wazazi upande wa bwana harusi wetu, na baada ya hapo tutawaleta wazazi upande wa bibi harusi. Kwa wakati huu kipindi nataka niwalete, nitoe maelekezo. Wazazi upande wa bwana harusi watakaa mkono wangu wa kulia hapo, na wazazi upande wa bibi harusi watakaa upande wangu wa kushoto hapo. Basi kwa maelekezo hayo, niombe nikuombe mgeni mwalikwa kwa kurelax, kaa kwa kuenjoy kabisa. Unaweza ukamgeukia jirani yako ukamsalimia ukamwambia vipi ndugu yangu, lakini kabla hujamsalimia niwaombe tu wale ambao tumeshapata vinywaji vyetu, niombe basi uvitoe kwenye mfuko, viweke juu ya meza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Jamani, vigelegele vingi kwa wazazi.
Israeli uliwavusha
Twende. Aha.
watumishi wako umewapa waombayo.
Namuona baba mzazi pamoja na mama mzazi wanakuja vizuri kabisa kwa tabasamu nzuri, wakiwa na msafara mkubwa kabisa nyuma yao.
Upande wa bwana harusi Mr. Steven. Na hawa tunahitaji baada ya kuingia wazazi upande wa bibi harusi, kabla hawajaingia nitaomba tucheze kidogo, na pia wageni waliokuwa ukiwiwa kucheza na wazazi tunakukaribisha ili tuweze kuenjoy pamoja, tufurahi pamoja. DJ letee wazazi tuweze kucheza kwa pamoja, tufurahie sherehe ya kijana wetu mpendwa Mr. Steven. DJ walete wazazi, twende kazi. Twende. Twende. Wageni waliko, unaweza ukasimama tukwenda tukacheza pamoja namna hiyo. Wazazi, nisikie vigelegele kwenu. Sijasikia vigelegele bado. Aha.
Debora, niombe wasogee hapo ili niweze kuwakaribisha waweze kuingia ukumbini, na watakapoingia nitawaruhusu wazazi upande wa bwana harusi watakwenda kuwapokea wazazi wenzao na watawaleta hapa. Tutaendelea na utaratibu na ratiba za sherehe. DJ, walete wazazi upande wa bi harusi. Let's go. Twende. Aha. Wacha we. Jamani, vigelegele wapi? Naona wazazi wanaingia namna hiyo. Wazazi wa bwana harusi nao wanakwenda kuwapokea namna hiyo vizuri kabisa. Twende. Aha. Aha. Jamani, vigelegele wapi? Wazazi nisikie vigelegele vyenu. Bwana Yesu asifiwe tena. Hawa wanaowaona mbele ni wazazi wa pande zote mbili, ni wazazi wa Mr. Steven pamoja na wazazi wa Deborah. Kwa mjumuiko tunasema ni wazazi wa watoto wetu ambaye ni Mr. and Mrs. Steven. Makofi na vigelegele kwao. Basi kwa wakati huu bila kupoteza muda, niombe wazazi upande wa bibi harusi mtakaa mkono wangu wa kushoto, na wazazi upande wa bwana harusi tutakaa mkono hapa wa kulia. Karibuni, karibuni sana. Mungu awabariki. DJ wapeleke. Msafara wa bwana na bibi harusi. Kwa heshima kubwa naomba nikaribishe msafara unaoanza uweze kuingia ukumbini ili niweze kuruhusu msafara mwingine uweze kuingia ukumbini. DJ walete, twende. Twende. Sogea, sogea. Twende. Wacha we. Kuwa uyaone ya ulimwengu. Hawa ndio watoto wa kizazi. Twende.
Haya, sogeni huku, hiki ndo kizazi hiki. Ningesema mmefundishwa na baba ingekuwa kipengele. Haya, sogeni huku. Basi walete, twende kazi. Jamani, vigelegele vingi kwao.
Jamani, makofi mengi na vigelegele kwa tafadhali. Jamani, kama huna hivyo wapigie tu vigelegele. Hawa unaowaona mbele ni moja ya msafara wa bwana na misezi wake Steven Joakim. DJ, niombe kwa heshima, hawa ninaowaleta ni watu maalum sana, ni watu wakuu sana, wanahitaji ile miziki fulani hivi ya kibluzi ambayo haina mambo mengi, haina purukushani nyingi. Maana huyu mtu anayekuja kabla ya msafara kuja ni mtu muhimu na ni mtu mkubwa sana. Tabasamu lake mwene huyo. DJ, naomba uwalete, twende kazi. Wacha
Nikasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwingine ameachwa mbele, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani.
wacha. Naomba huyo mtoto nitolewe hapo. Wapi Mombeki?
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu.
Jiachie na mama. Wacha we.
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu.
Wacha we.
Akiongea Yesu ameongea,
Wacha.
akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri atatenda kwa wakati wake. Ninamuita Bwana wa amani,
Jamani, vigelegele kwao.
namuita mfalme wa amani Bwana. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani, uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani?
Hebu cheza kidogo mzee Mombeki namna hiyo na mama. Wacha we. Asante, asante. Hawa unaowaona ni moja ya msafara. Kama hawa wako hivi, sijajua Mr. and Mrs. Steven wakoje. Brother, umependeza. Mwambie tu mke wako, mke wangu umependeza, mwambie tu. Namwambie mke wako umependeza. Wacha we, kafurahishwa mama na mume wake. Jamani, leo imenipa shida kidogo kumwita huyu mzee mzee. Mara unamwona amekuwa kijana kabisa. Umekuwa kijana leo Mr. Mombeki. Jamani, makofi na vigelegele kwao. Basi kwa heshima kubwa, yule aliyetufanya tukusanyike hapa kwa pamoja, Mr. and Mrs. Steven Joakim, kwa heshima hii, kwa heshima hii, kijana ambaye amekaa kwa muda mrefu akaamua leo atukusanye, hatimaye leo amepata chombo chema. Jamani, makofi mengi na vigelegele kwake kabla sijamkaribisha. Jamani, huu mtulimo wa mama ni wengi kuliko wa baba. Niombe basi vigelegele vingi sana kwa mtoto wetu huyu, kama huna wivu, vigelegele vingi jamani. Basi nikuombe Steven, hapo hapo ulipo, unaweza ukamgeukia mke wako. Mgeukie bwana. Unaruhusu uweze kujiongea hapa tuweze kuendelea na taratibu. Na kipindi anakuja, niombe vigelegele vingi, ndelemo, vifijo kwa ajili ya watoto wetu hawa. Na niombe mtu asipite mbele yao. Kama una vinywaji vyako kaa pembeni kwanza. DJ walete, twende kazi. Ndio. Wewe Steven, we kijana wetu we. Wacha we. Jamani, vigelegele vingi kwake. Tabasamu liko wapi Steven? Wapi Deborah? Wacha we. Aha. Aha.
Jamani, amependeza hajapendeza? Yuko vizuri hayuko vizuri? Vimo vimeendana eh? Vimo vimeendana. Maana watu wangekuwa warefu, sijui uko baadaye ingekuwaje. Jamani, Steven uko vizuri brother. Vizuri sana sana. Mwangalie basi mke wako hata kidogo. Mioyo yao inasema, mioyo yao inazungumza mengi. Mlikuwa na safari ndefu mpaka leo kutukusanya hivi. Unajisikiaje? Vizuri eh? Raha. Chezea wewe. Wewe bwana mdogo unajua kuchagua wewe. Sijui ulichaguliwa. Okay. Sawa. Sawa. Umeshinda. Okay. Basi kwa heshima hii niombe nimkaribishe kaimu mwenyekiti wa sherehe hii aweze kusogea hapa. Kaimu mwenyekiti, karibu. Kaimu mwenyekiti, tunakusubiria hapa. Mwenyekiti, tunakusubiri. Asante DJ. Mwenyekiti, tunakusubiri hapa. Ameshajisahau maskini ya Mungu. Haya, mlete mwenyekiti. Ataomba na baada ya kuomba nitamkabidhi maiki hii.
Nasema Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kumhusisha Mungu jambo hili kwa sababu ni jambo takatifu, na tumekuwepo kanisani, tumepeana mausia ya kimungu, na sasa tupo kwenye ukumbi. Kwenye ukumbi huu ni vyema tutawaliwe na neema ya Mungu. Biblia inasema kwa kila linalofanyika kwa neno au kwa tendo tulifanye katika Kristo Yesu. Hii ndio sababu ni muhimu kumwomba Mungu. Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu na Mungu wa neema zote, Baba, tunashukuru sana kwa ajili ya vijana wetu, kwa heshima ya kipekee ambayo wameisababisha siku hii ya leo, kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya utumishi huu na kwa ajili ya wazazi wao. E Mungu, pokea heshima na utukufu, maana wewe umestahili. Ndio maana mbingu na nchi za kuinamia wewe, nasi tu watumishi wako. E Mungu, naomba mkono wako uwepo na kufunika shughuli hizi zote za sherehe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naomba Mungu kafanyike baraka, tuwabariki wote ambao wamehusika na kufanyika mashahidi katika sherehe hii. Wabarikie vijana wetu Steven na Deborah. Amani yako Kristo iwepo katikati yetu. Kwa jina takatifu la Yesu tumeomba, amen.
Makofi mengi kwa baba yetu askofu. Simama tu hapo hapo mwenyekiti, kutufungulia sherehe hii ili tuweze kuendelea.
Tunafungua sherehe hii kuwaona mabiharusi wetu walivyopendeza. Mpaka sasa tuko tayari kufungua sherehe hii, sherehe safi.
Safi.
Bwana harusi amependeza, bibi harusi amependeza, Sherehe tumefungua.
Amependeza. Amependeza. Asante sana.
Pamoja sana.
Asante sana mwenyekiti. Jamani, makofi mengi kwa bwana ratiba.
Bali mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki, vigezo kwa vigezo. Sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single?
Unapokuwa unaigwa inabidi unanesa kidogo, uko single, unamwangalia mke wako kidogo, uko free. Baba yetu askofu ameshakukabidhi kabisa ni mke wako. Usicheze kama unacheza na adui yako, sawa, kwamba atakupiga bunduki. Hapana, huyu mtoto anakupenda, anakujali, anakuthamini sana. Sawa baba? Relax, okay? Sawa, hebu sasa hebu nipigie tena huo wimbo, uko single, afu unakataa, sawa?
Yuko wapi?
Haya, twende.
Tambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Nzuri twaendana. Uko single?
Jamani, vigelegele wapi?
Yuko wapi? Yuko wapi?
Wacha we. Ehe.
Je, uko single? Uko single?
Wacha we.
Yuko wapi?
Asante bibi, asante. Baba mchungaji, kwa kweli hapa baba ulifundisha ni mtoto kaiva ulokole, yani hati kumgusa anaona yuko wapi? Yani anamsotee hivi uone share. Sio wengine tayari umeshakumbatia huyu hapo umeshaanza. Yani kurukushani nyingi. Kijana hongera sana, Mungu akubariki sana. Hapo kwa sababu mzee wa kanisa yuko hapa. Hongereni jamani, Mungu awabariki. Katoto kana adabu bwana. Asante. Hadi mimi nimepigiwa magoti. Basi niombe sasa tukae utambulisho. Tutakwenda kwenye utambulisho, tutaanza na wazazi upande wa bwana harusi, na baada ya wazazi upande wa bwana harusi tutakwenda wazazi upande wa bibi harusi, na watakaofanya utambulisho huu ni maharusi wetu ambayo unaona mbele hapa. Tutaanza na Mr. Steven, na baada ya hapo atamkabidhi mke wake, atatutambulishia wazazi wake. Basi bila kupoteza muda nikukaribishe Mr. Steven, unaweza kusimama hapo ulipo ukatutambulisha ndugu zako, na ukimaliza utamkabidhi mke wako na atatutambulishia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi nashukuru kwa nafasi hii. Kwanza nipende kuwashukuru wazazi, ndugu pamoja na wageni waalikwa. Nachukua nafasi hii kuwatambulisha wazazi, ndugu na marafiki mbalimbali. Nipende kuwatambulisha wazazi wangu wawili, baba na mama, wasimame wawapungie mkono.
Hao ni wazazi wa bwana harusi.
Nipende kuwatambulisha shangazi zangu popote walipo, wasimame wapungie mkono.
Makofi mengi.
Nipende kuwatambulisha mama zangu wadogo popote walipo, wasimame wapungie mkono. Amina. Nipende kuwatambulisha kaka zangu popote walipo kaka, wasimame wawapungie mkono. Nipende kuwatambulisha dada zangu wote walionizidi, wasimame wawapungie mkono.
Dada wote waliomzidi nyosha mikono mlipo. Asante.
Nipende kuwatambulisha wadogo zangu wote wa kike na wa kiume, wasimame wawapungie mkono.
Wadogo zake wote wa kike na wa kiume, wacha.
Amina. Nipende kumtambulisha mzazi wangu wa kiroho Bishop Lazaro Ndichai pamoja na mama, wasimame awapungie mkono.
Makofi mengi kwa baba yetu wa kiroho. Asante.
Amina. Pia wazee wa kanisa wote walioshiriki pamoja nasi katika sherehe hii wasimame wapungie mkono.
Amina.
Akiwepo bibi zangu wote wasimame wawapungie mkono.
Bibi zake wote walipo wakiongozwa na bibi Mashauri, wacha we mabibi hao.
Bibi zangu wote wasimame. Amina. Amina. Lakini pia wasimame wawapungie mkono.
Mabibi. Shemeji zake waliowaoa dada zake. Play. Huyo huko. Haya, asante. Thank you. Na mimi nimeoa dada yake, kwa hiyo fresh. Asante dogo kwa kunitambulisha. Kwa hiyo nimesahaulika.
Amina. Lakini pia nimtambulishe na MC awapungie mikono.
Mimi mwenyewe tena asanteni wageni waalikwa.
Amina.
Karibuni.
Na kaka yangu Zakaria anayetushuti awapungie mkono.
Wacha wewe Zakaria, asante.
Amen.
Okay, basi mkaribishe mke wako. Sasa ukaribishe umekaa. Yaani wewe ni mwanajeshi si rafiki yangu. Unampa vizuri namna hiyo. Unaona hiyo boti ungeipatiwa umekaa. Amekamzimia maiki. Yaani mwashe maiki baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kutupatia kibali hiki siku ya leo.
Ndio.
Ametupa uzima na afya. Nipende kuchukua nafasi hii nitambulishe wazazi wangu. Naomba nimtambulishe baba yangu na mama yangu wasimame wapungie mkono.
Baba na mama. Asante. Asante.
Lakini pia nichukue nafasi hii nimtambulishe mama yangu mdogo mlezi asimame wapungie mkono.
Mama mdogo mlezi jamani. Wacha wewe. Karibu mama mdogo mlezi.
Lakini pia niwatambulishe mama zangu wadogo wasimame wapungie mkono.
Mama zake wadogo wasimama watupungie mikono.
Lakini pia nitambulishe kaka zangu wasimame wapungie mkono.
Asante. Kaka zake. Asante.
Lakini pia bibi yangu asimame apunge mkono.
Bibi. Wacha wewe.
Lakini pia nimtambulishe kwenu besti yangu ambaye amenisupport.
Besti jamani, besti we. Asante.
Lakini pia nichukue nafasi hii niwatambulishe wazazi wangu wa kiroho, baba askofu na mama askofu, wasimame wapungie mikono.
Baba askofu na mama askofu. Asante baba.
Lakini pia niwatambulishe wazee wa kanisa wasimame wapunge mkono.
Wazee wa kanisa karibuni tupungie mikono. Wengine wale.
Lakini pia nimtambulishe dada yangu asimame apunge mkono.
Asante.
Asimame apunge mkono.
Dada yake popote ulipo mpungie.
Lakini pia nichukue nafasi ya kipekee kabisa nimtambulishe kwenu mume wangu Steven asimame apungie mkono.
Mume we. Asante. Asante. Asante sana kwa utambulisho mzuri. Asante, ubarikiwe. Jinsi Steven anavyopunga mikono anapunga hii. Asante sana. Basi kwa heshima hii ya kipekee nitawapa maelekezo yanayofuata. Haya, naomba tukate keki hiyo. Nyanyua juu kidogo kisu watu waone ushirikiano ambao mtaufanya mwanzo mwisho mpaka Yesu atakaporudi. Basi naomba tukate keki utaratibu. DJ naomba wapeleke waweze kukata keki hiyo. Jamani, makofi mengi na vigelegele kwa tafadhali. Wanakata namna hiyo. Asante. Okay. Naomba sasa uchukate vipande vidogo vidogo hapo ili tuweze kuendelea.
Pamoja na mke wako naye achukue kipande kimoja cha keki, angalie vinavyotoshana na ninyi. Naomba sasa unaweza ukamlisha mke wako vizuri kabisa. Makofi mengi na vigelegele kwao tafadhali. Asante. Bibi harusi, naomba nawe pia umlishe. Asante, asante. Inaonyesha ni ishara ya ushirikiano na upendo. Niombe sasa niwakaribishe na ndugu zangu, fanya kumbukizi tu, lishana kama mlivyolishana kipindi hicho kwa heshima kubwa na saizi ambayo mchague ile ile mliochagua. Karibuni.
Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama kipaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, wewe mzuri lulu wewe, nakupenda switi wewe, wewe mzuri lulu wewe.
Makofi jamani. Washa we. Asante. Mzee naye humo. Umemdishi kwanza hapo ukamtulizia. Mtoto anakuja hapo ukamrudisha. Wewe nawe noma. Basi nikuombe mzee, chukua kipande kingine cha keki umlishe bwana harusi, na mamangu chukua kipande kimoja cha keki umlishe bibi harusi.
Penda sweetie wewe, wewe mzuri lulu wewe, mwali wewe, lulu sweetie wewe, wewe mzuri mwali wewe, umebarikiwa sweetie wewe, nakupenda mwali wewe,
Yanaenda kinyume nyume kidogo. Yaani wanawake wenyewe alishakamaliza long time. Jamani, makofi mengi na vigelegele. Umeona hiyo inaitwa double cross. Yaani mbwembwe zikawa kwa wanaume bana, hivi acha machafu kidogo kula bana, maisha haya tunaendelea nayo. Sawa. Basi kwa heshima hii niombe uchukue kipande kimoja cha keki hapo umkabidhi bwana harusi, na niombe keki hiyo utaipeleka kwa wazazi wako, na ukifika pale nisikilize, ukifika pale utamkabidhi bibi harusi, atawakabidhi wazazi wako. Na pia niombe yule aliyeandaliwa kwa ajili ya neno, kwa ajili ya watoto wao hawa, atajiandaa, watakuja hapo, watakaa na watawasikiliza maneno ambayo yatawasaidia huko wanapokwenda. Basi niombe nikabidhi kisemeo hiki. Niombe sasa Mr. Steven na mke wako mnaweza mkapatana pamoja na msafara wako mkafika hapo, na niombe viti viwili vije hapa, visogee tu hapa karibu. Naomba DJ wapeleke. Naomba wazazi tusimame wote tulioko kwenye meza hiyo. Naomba Steven sasa chukua keki hiyo mkabidhi mke wako kwa heshima kabisa, wanakabidhi namna hiyo. Naomba sasa tuwashike mikono. Asanteni wazazi wangu, nashukuru. Nashukuru, asanteni. Ni heshima iliyoje, heshima ambayo imeheshimishwa familia hii vizuri kabisa namna hiyo. Asanteni, asanteni. Niombe sasa tuje tukae hapa. Naomba wengine tukae, wazazi wengine tukae, tubakize yule ambaye anaweza akasema neno kwa ajili ya watoto Wao. Karibuni.
Asante, nashukuru kwa kumletea mkamwana. Ninashukuru sana, ninakukaribisha mkamwana wangu, karibu sana kwenye familia yetu.
Karibu.
Nikuombe mwanangu Steven, upendo huu uliouanzisha kwa mke wako leo hii tukishuhudia sisi wote mahali hapa, ninaomba ukaudumishe kwa mke wako, ukampende, ukamthamini, mkachukuliane. Nitafurahi sana nikiendelea kusikia mko vizuri, mnaishi kwa amani, mnaishi kwa upendo, ndio furaha ya moyo wangu. Ninakuomba sana mwanangu na binti yangu, ninawaombeni sana mkaishi kwa upendo wa kuchukuliana. Amen. Ninawashukuruni sana kwa hatua hii mlio nayo. Mungu awabariki, mkaendelee kuwa na amani, Mungu akawazidisha, akawainue, mkabarikiwe sana sana. Amen.
Amina. Makofi mengi jamani, tafadhali. Asante. Naomba sasa tuwe tukasimama tukarudi hapa. Ukishafika hapo utawakabidhi wazazi, utakabidhi bwana harusi, na baada ya kumkabidhi bwana harusi atawakabidhi wazazi wako, na baada ya kuwakabidhi basi aliandaliwa kwa ajili ya kutoa neno kwa ajili ya ndugu yetu huyu na watoto wetu hawa, atasema neno kwa ajili ya watoto wetu kwenye maisha ambayo wanaendea, maisha ya ndoa. DJ basi naomba wapeleke.
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Naomba wazazi tusimame tupokee keki hiyo kwa watoto wetu.
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Nani apinge alichosema Mungu?
Wanashika mkono namna hiyo.
Nani alaani alichobariki Mungu? Hakuna awezaye kuzuia alichotenda Mungu. Hakuna pando la pando la Mungu nang'oa, pando la Mungu ila andiko kwa hila, andiko na hila, hakuna.
Asante. Naomba sasa tuketi hapo. Naomba tuketi hapo. Basi kwa heshima hii nimkaribishe aliyeandaliwa kwa ajili ya neno fupi kwa watoto wetu hawa kwa maisha ambayo wanayo kwenda kuyaendea. Karibu.
Amen.
Amen.
Kwanza kabisa nipende tu kuwakumbusha kuyakumbuka yale ambayo baba na mama wamewajenga kwa kuwaasa katika ndoa, maana najua kuna mambo mengi ambayo wazazi wamewaeleza. Na upande wa wazazi wa kiroho yale ambayo wamewaeleza muyatendee kazi. Lakini pamoja na hayo, na mimi napenda kuwasihi jambo hili. Nipende kuzungumza kwamba kusema kweli, mdogo wangu Debora ameongeza mdogo wangu mwingine. Amen. Nipende tu kuwasihi neno hili kwamba Debora na Steven, ni washauri neno hili muhimu kwamba katika maisha yenu mmeanza maisha ya ndoa sasa. Nipende tu kusema Debora, kwa upande wako unatakiwa kujitahidi kutafuta faida kwa ajili ya Steve. Amen. Yaani ujishughulishe kwa ajili ya mwingine kuliko kutafuta kujipendeza we mwenyewe. Kwa njia hiyo utaijenga ndoa yako kwa kutafuta kumfurahisha mwenzako. Amen. Na kwa upande wa Steven, Siku zote ni kusihi shemeji yangu, katika maisha haya ya ndoa tunapoishi wawili, jitahidi kulijenga na wewe jambo hili katika moyo wako kwa kujitahidi kumpendeza mke wako Debora. Amen. Na kwa jambo hili mtafanikiwa na Mungu atakuwa pamoja nanyi mkihurumiana katika safari yenu ya maisha na kusamehana. Amen. Mimi nilikuwa na hayo ya kuwajenga, na Mungu awabariki sana na kuwazidisha.
Asante, makofi mengi kwao tafadhali. Ile kule, yes. Naomba uwakabidhi keki hiyo. Hiyo keki mtaipeleka moja kwa moja kwa baba na mama yetu wa kiroho, baba yetu askofu. Mtaenda nayo moja kwa moja pale, na mtakavyopenda kumkabidhi wote kwa pamoja, au bibi harusi ndio aikabidhi au bwana harusi, ni ninyi Roho wa Bwana atakavyowaongoza. Na tukishafika hapo, baba yetu atasema neno, au anaweza akaanza mama akasema neno kwa ajili ya jambo hili, kwa ajili ya sherehe hii pia, na kwa ajili ya safari ambayo mmeianzisha. Basi kwa heshima hii, DJ naomba uwapeleke maharusi wetu hawa kwa baba na mama yetu wa kiroho. Karibuni.
Mighty God, hallowed be your name. Faithful God, you are worthy to receive all the praise. For you alone, you're the air that I breathe, the song that I sing, the lover of my soul. With you, there is no impossibility. With you, I can move the mountains. Whatever you say will surely come to pass. At the mention of your name, everything goes by.
Wanakabidhi namna hiyo vizuri kabisa,
Unchangeable, reliable, only you can do what no man can do. Unchangeable,
wanawashika mikono namna hiyo
only you can what no man can do. Everybody say unchangeable, reliable, only you can do what no man can do.
kwa heshima hiyo
Unchangeable, reliable,
familia zetu. Karibu sana Baba Askofu.
Amen. Bwana asifiwe. Moyo wangu umefurahi kwa ajili ya vijana wangu ambao wameanzisha safari ya pamoja katika maisha yao ya ndoa takatifu. Ni jambo ambalo linapendeza kwa watu wote, na hiki kitu mlichokifanya kitaendelea kutengeneza baraka katika maisha yenu. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi, kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hiyo kwa maisha haya mliotufikisha katika heshima hii, naamini heshima hii itakuwa juu ya maisha yenu, na ni vizuri kumtegemea Mungu katika siku zenu zote za maisha, ili Mungu aweze kuendelea kuwastawisha. Ni kumpenda sana na kumtumikia. Amen. Mungu awabariki.
Amen. Jamani,
Labda kwa ajili ya ndugu wote mlioko katika ukumbi huu, katika Waebrania 12 mstari wa 14 unasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao Hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Naamini wote tu mali ya Mungu, na Mungu alituweka duniani kwa faida, ili baada ya maisha haya tuingie katika ufalme wake. Maana Mungu ni mtakatifu, mbingu ile ni takatifu. Ili kumiliki pamoja naye lazima tuwe watakatifu. Kwa hiyo Mungu ametupa neema wanadamu ya kutafuta utakatifu. Amani ya Kristo naomba iwe pamoja nawe.
Amen.
Mbarikiwe.
Amina baba kwa maneno mazuri. Naomba umkabidhi mama maiki naye aseme karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nawapenda sana watu wote.
Amina mama.
Mwanangu Debora, nakupenda sana. Na Steven, nendeni mkawe mabalozi katika ndoa yenu. Watu wote wajifunze kupitia ninyi. Biblia inasema wavutwe kwa mwenendo wa wake zao ili wamtukuze Mungu. Watakapoona matendo yako mwanangu Debora, unamheshimu mume wako, unampenda mume wako, nyumba yako na itengeneza. Wewe sio mama mzururaji. Ukicha wewe ndio mitaa yote ya kwako, lakini wewe kwa kumeokoka, ukicha unatengeneza nyumba yako, unaifagia, unatengeneza mavazi ya mume wako, tengeneza chakula cha mume wako.
Sawa sawa.
Uruhusu mume wako aende kula magengeni, mauchi uchi ya pale mabarabarani yanakorogwa korogwa huko, wewe unamruhusu mume wako anaenda na anayanywa huko, ananyweshwa na mavitu ambayo yani yamenuiziwa manuizo ya kishetani. Mwisho siku moja na Steven mume wangu anakujibu vibaya, kumbe amekunywa mauji ya huko. Mwanangu, we balozi, we balozi,
Makofi mengi kwa mama.
naamini utaniangusha na kujua sana una protocol mtoto wangu, yani una protocol sana.
Amen.
Wewe una kakitu unapita huko, lakini lazima nishirikishe. Unakuja kwangu, mama, kuna moja mbili tatu. Ah, kumbe mimi nakuwa nakusoma tu.
Wacha.
Lakini huyu mtoto ana akili. Mbona wengine hawafanyi vile? Kwa hiyo mimi nakuwa nasoma, nakuwa naangalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kiongozi wetu wa kina mama anasema unanipokea mkoba, lakini huwezi ukanipokea macho. Manake mimi macho naona. Mkoba utauchukua utauweka huko, lakini macho yako nakuwa naangalia. Mwanangu we balozi, barikiwa.
Asante mama, makofi mengi kwa mama yetu mpendwa. Yaani ukitoka hapa kakologe debe la ulezi. Kagera Sugar, sukari ya kutosha. Kunywa uji nyumbani. Tena kwa kwamba nikuwekee masuza na usema weka huo huo. Basi naomba sasa tusogee hapa mbele tena tuweze kuendelea na utaratibu. Niombe kaimu mwenyekiti wa kamati hii. Kaimu mwenyekiti wa kamati hii, niombe uje na mziki mzuri kabisa ili uweze kupokea keki hii kutoka kwa vijana wetu na watoto wetu. Naomba wakabidhi keki hiyo na tusogee mbele hapo. Mwenyekiti pamoja na mwenyekiti wako msaidizi. Sasa mwenyekiti, na usije furu, subiri. Naomba mkabidhi keki hiyo sasa. Anawakabidhi namna hiyo, naomba mshike mkono sasa. Wapi magana malaika la? Maana ulivyokuja ndio Yesu akashi. Naye tuchage wacha. Ashikilie mmoja sasa mpe kuisha. Basi kwa wakati huu naomba nimkaribishe mwenyekiti wa chakula. Mwenyekiti wa chakula, popote ulipo, naomba uje hapa mbele uweze kupokea keki hii. Niombe Hiyo keki akishafika utaichukua hiyo, utawakabidhi, watamkabidhi mwenyekiti wa chakula. Mlete mwenyekiti wa chakula, twende kazi. Hapo hapo. Asante. Basi naomba uchukue keki hiyo. Huyu ni mwenyekiti wa chakula. Kwa akiwa na tatizo vidole vyote hapa. Brother, umependeza. Amkabidhi, wakabidhi wamkabidhi wao wenyewe. Sasa bwana harusi naye unakabidhi kwa tabasamu. Ehe, mwenyekiti pokea namna hiyo, unapiga picha namna hii. Kwa mara ya kwanza unapokea keki kwa ajili ya chakula. Sasa
Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari, walijua nitakufa.
simama nacho hapo hapo, na tunapokuwa tunaenda kugonga chairs, tutaanza na upande huu, tunakuja tunagonga chairs hapa, tunarudi, unapita unagonga chairs. Wazazi tutakuja tunagonga chairs. Naomba mnisikilize vizuri. Unagonga chairs hapo, unarudi, unakuja unagonga huku, unapita. Kwa hiyo tutakuwa tunaunga msafara hivyo hivyo mpaka tutakapomaliza watu wote. Naomba usimame na kinywaji chako hapo hapo ulipo. Simama tu na kinywaji chako. Alafu mimi nitahesabu mpaka kadhaa. Wasukuma. Emela kile ni shile ilicho shimwe. Shingwiwa, kema shingwiwa. Emela kilolo kumbe ni Wasukuma. Emela ki. Naona waliokaa ni Waingereza. Okay, stand up please. Stand up. Yeah, stand up your drink. Hivi ni mgea broken au yenyewe? Unaweza kushangaa hapo umejichanganya. Okay. Basi hebu kishike kinywaji chako hapo, nitahesabu mpaka tatu, afu unagonga na jirani yako taratibu. Usije ukagonga na adui yako hapo ukampiga ile ya nguvu. Unagonga tu taratibu kata, alafu tunaendelea, sawa eh? Alafu unagonga vizuri kabisa kwa heshima, kwa tabasamu nzuri. Haya, naanza kuhesabu. Shika kinywaji, shika kinywaji. Kinyanyue juu namna hii, nyanyua juu namna hiyo. Naanza kuhesabu. Moja. Moja. Mko sawa? Mbili. Mbili. Wengine wameshikia hapa chini. Nyanyua juu kidogo bwana. Unajua ukitoa chini ukipeleka juu kuna kakazi fulani hapo. Kabla video wachukue na wale kule, wachukue nao wadau. Moja. Mbili. Tatu. Cheers. Vigelegele wapi? Naomba tuanze hapo, tupite namna hiyo. Tuje tupige cheers namna hiyo. Gonga na mwenzako. Mama pita hapa, pita huku mama.
Harusi wetu, turudi hapo tukae kidogo. Wale wataalamu wa kwaito naomba tuje hapa tucheze. Mtaanza nyie, simameni hapo. Wale wataalamu tu wa kwaito. Wewe kama unajua ni mtaalamu wa kwaito, karibu hapo. Na kipindi kwaito inaendelea, niombe wale wawakilishi wa vikundi, niombe waende pale mlangoni wakaandikishe vikundi vyao vyote. Wawakilishi wa vikundi waende pale wakawakilisha. Karibu. Watch out. Twende. Aha. Kwaito piga kelele. Wacha we. Walete. Aha. Wacha. Naomba vikundi vipeleke pale majina yao. Wacha. Aha.
Basi bila kupoteza muda, niombe nitoe utaratibu wa zawadi. Tutaanza na wazazi upande wa bwana harusi, na tutaanza na wazazi kabisa wa kumzaa. Baada ya hapo, mama zake wakubwa pamoja na mama zake wadogo wataambatana. Baada ya hapo, mashangazi zake kama watakuwepo wataleta zawadi zao. Baada ya mashangazi, mabibi zao wataleta zawadi, mabibi zake na bwana harusi. Baada ya hapo, tutakwenda moja kwa moja kwa kaka zake na bwana harusi, na baada ya hapo dada zake na bwana harusi pia na wadogo zake wataambatana kuleta zawadi. Kwa hiyo unaposema makaka na wadogo zake wale wa kiume wataleta zawadi wakiambatana pamoja na mashemeji zao wataleta zawadi hizo pamoja na madada wa bwana harusi. Basi kipindi mko tayari nadhani. Kipindi nitake kuwaruhusu wazazi. Baada ya hawa tutakwenda moja kwa moja kwa wazazi upande wa bibi harusi, nao pia wataleta zawadi zao ambazo wamekuja nazo, na baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja kwenye meza ya baba askofu pamoja na wazee wa kanisa, nao pia wataleta zawadi zao, na baada ya hapo moja kwa moja tutakwenda kwenye vikundi pamoja na watu binafsi wataleta zawadi zao, na baada ya hapo tutakwenda kwa wageni waalikwa, na baada ya wageni waalikwa tutakwenda kamati, na baada ya kamati tutakwenda moja kwa moja kwenye chakula. Basi kwa heshima hii niombe niwakaribishe sasa tuweze kusogea hapa ili tuweze kupokea zawadi zetu. Wanakuja, niombe mama wakubwa na pia watakuwa wanajiandaa, na baada ya hapo mashangazi watakuwa wanajiandaa kuleta zawadi zao. Twende, karibu wazazi, walete wazazi. Karibu mama. Asante. Karibu. Jamani, makofi mengi kwa mama. Mama mzazi washa. Karibu mama. Mama lete nikuwashie. Kumekucha.
Asante MC. Zawadi yangu haikuwezekana kuibeba. Kijana wangu anaifahamu kabisa, ataikuta nyumbani. Amen.
Amen.
Asante.
Tumemaliza mama. Subiri. Tumemaliza. Short and clear. Washike mkono sasa. Kiwa ipe mai. Haya. Mama wakubwa kama wapo. Mama wadogo. Mama wadogo na mama wakubwa tulete zawadi zetu. Mama wakubwa na mama wadogo tulete zawadi. Walete mama wakubwa na mama wadogo, twende. Naomba baadhi ya mabinti waje tupokee zawadi huko. Twende. Naomba mashangazi. Mashangazi. Mashangazi tulete zawadi. Baada ya mashangazi, niombe bibi zake watakuwa wanajiandaa kuleta zawadi. Lete mashangazi. Twende kazi. Mashangazi, naomba waambatane na wajomba kama wapo.
Na bwana harusi walete zawadi yao, dada zake na bwana harusi. DJ walete dada zake. Kipindi hicho kaka zake wanajiandaa kuleta zawadi, yaani dada zake wote, kama mliambatana na mawifi humo humo, ipagipye. Haya,
Ninayo sababu ya kusimama mbele za watu, simamia.
hawa madada kweli kweli,
Najitabiria mabaya yote hayana nafasi.
wacha we,
Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
wacha we.
Uwezo kinywani mwangu nikitamka natimia.
Wake wa kaka zao. Jamani, kati ya hawa nani mwenye hela? Wote. Fanyeni utaratibu hapo. Dada wako wapi? Nianze na huyu. Sasa tupite tuweke tu sadaka hapo. Cha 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 unaenda. Wapeleke.
Mbele za watu kwa ujasiri.
Okay, dada fungua simu yako tu hiyo hata huko. Haya, pita huku mnaenda, huku mnaenda.
Jinsi wewe ulivyonisikia,
Kaka zake naomba mjiandae hapo.
na kama ungeniacha nisingeweza, ningeliangamia, angamia. Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, simamia.
Maoni dada, niombe kaka zake na bwana harusi, kaka zake na wadogo zake wa kiume na mashemeji zao, leteni zawadi yenu. DJ walete. Asante. Nyie ndio kaka zake na mashemeji. Eh? Jamani, hao nao ni kaka pamoja na mashemeji. Kaka yao mkubwa ni afisa elimu Bariadi. Alafu kuna shemeji yao anafanya kazi TANAPA. Hebu nyosheni tu mkono ni wataja nyewe wawili. Nyosheni mkono namna hii. Afisa elimu huyo TANAPA. TANAPA baba si unyoshe. Au nikutaje jina? Nyosha tu baba. Jamani, huyu bwana nifanye kama tulivyozungumza jana au nikaushe? Nikaushe. Haya, DJ piga mziki washike mkono wa kakae. Haya, tupite. Niombe baada ya hawa, kabla sijaenda kwa wazazi upande wa bibi harusi, nimuombe rafiki yake aliyetoka Kahama, Engineer DJ. Ukitaja jina kubwa kama hilo lazima mziki kwa heshima. Engineer kutoka Kahama. Baba, nisema tutaonana baadaye. Mlete. Mlete engineer. Sana kwenye hata wacha. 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 Pita tu hivi brother, pita tu hivi. Kuna mic iko hapo pia kabla hujashika mkono. Welcome to mic hapo. Iwashe tu baba. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uhuru wa Yesu, watu wa Mungu.
Wa milele.
Niliye mbele yenu kwa majina ni Abeli Shija Rubasha. Bwana Steve Joakim ni rafiki yangu sana.
Tumeona baba.
Nisieleze mengi, lakini namshukuru Mungu kwa kunikutanisha naye. Alikuwa ni mtu mzuri sana kwenye maisha yangu.
Sawa sawa.
Mungu alitutetea mengi sana, siwezi kuyaeleza. Lakini swala lililoko mbele yetu ni kumshika mkono kwa ajili ya maisha mapya aliyoyachagua, nami ninamwambia tu kwamba amechagua fungu lililo jema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basukuma mliho nangi domina tayari yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Steve ni rafiki yangu sana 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 sana, nashindwa kueleza.
Tumeona baba
Naomba nimpe maiki
aseme anachotaka.
atamke, hata kama sijaajiriwa au sina kingi, ajitamkie nitolee ngapi.
Wewe kabla hujasema baba, jilipue. Yaani fursa ningeipata mimi. Sina BMW au Subaru yenye turbo. Ngoja uone sana chombo. Unashangaa naomba kuku. I say ningezipata hizi fursa mie. Hebu jilipue baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amekuwa rafiki yangu, amenisupport kiasi kikubwa sana.
Tumeona
Amina. Kwa hiyo Baba Beli, ningekadiria kiasi cha 100,000.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu.
wa milele.
Naomba nimpatie aliyoisema shilingi 100,000, lakini naomba nimtolee, maana kutoa ni moyo wala sio utajiri.
Tukuamini. Angechindika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
DJ, naomba mziki kidogo wa amen.
Amen. Baba iweke kwenye kikapu hiyo. Weka kwenye kapu, unaweka mfukoni wana huyu naye. Hiyo zawadi. Weka mfukoni mkaka. Amen.
Ninayo sababu ya kusimama mbele za watu kwa ujasiri.
Unaona sasa? Nilijua tu. Nilijua.
Nisiseme shuhuda zangu Bwana wangu, jinsi wewe ulivyonisitiri.
Yule engineer wewe umenikosha baba.
Na kama ungeniacha nisingeweza, ningeliangamia.
Wacha wewe.
Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, simamia. Najitabiria mabaya yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi. Uwezo kinywani mwangu nikitamka linatimia, sawasawa na kusudi lako, hata kama sioni dalili, na imani nawe utafanya Yesu.
Asante. Wait kwanza baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Baba, subiri kwanza. Baba nimekukubali. Yaani brother ingekuwa ni Nigeria. Hapa Steven ungekuja kunaunga miela tu. Sasa unaanza kabla hujaongea, unaonaje ukimwagia na huyu mdada hapa cha cha.
Asante.
Fanya hivyo baba kabla hujaongea bwana. Huyu bibi harusi anasema, jamani baby, una rafiki yako engineer. Yule mtu jamani ana moyo wa Mungu wa utoaji. Ila wewe mkubwa.
Naomba nimkabidhi Bwana Steve, atamkabidhi shemeji.
Anaweza asimpe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijatoka, maisha ni kufa kufaana.
Baba. Kabisa.
Tumesoma vyuoni mazingira ambayo sisi tunaona ni ya ushindi.
Kabisa. Sawa sawa.
Mungu ametusaidia sana.
Kabisa.
Wengine tumeenda, matokeo yetu ya awali hayakuwa mazuri, ila matokeo yetu ya mwisho yalikuwa ni mazuri sana ya kumpa Mungu sifa na utukufu.
Glory to God. Jesus. Yes. Hallelujah. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Nikamwambia mpaka wa mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Niko mbele zenu, sipotezi muda, natamani ni mengi.
Karibu baba. Hapo una hela, ongea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele baba.
Naomba nimuulize rafiki yangu
Uliza lolote.
aina ya akaunti alionayo ya benki.
Baba sema, nilikwambia jilipue umeleta 100,000.
CRDB Bank.
Wacha wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba nimtolee rafiki yangu.
Haki ya Mungu jamani, tafuteni marafiki mainjinia. Baba tulia. Tulia. Pesa inapotolewa benki, hata mtu ukimpigia simu nakwambia wait, nitakupigia baadaye. Tulia, acha muziki. Unamwambia sisimalize. Acha mtu atoe akabarikiwe na Bwana, jijengea nyumba mbinguni. Anatamani kutoa machozi miewe baba wewe. Walimwengu waliosema kuwa uyaone ndo haya tunayaona wenyewe kwa macho. Watu wanatoa. We baba wewe umeoa?
Nimeoa mtu wa Mungu.
Yaani ongea. Ndio maana unajua uchungu. Eti mtu hivi eti mtoepo. Kwamba nenda kakae muda umeisha we. Ngoja wamalizane kabisa hapo fresh. Najua hela ni sabuni ya roho. Ngoja mimi ngoja niwaambie, ukiwa una hela, ukiwa huna hela unakuwa na njaa, kila kitu unataka ule. Mara karanga hizi hapa sungwi ulishapita nazo. Ukiwa huna hela mafuta hayashiki, hata uletewe lotion ya laki unapauka tu. Ukiwa na hela hata usipooga wiki unang'aa hivi. Si hela, umeshiba, una relax, unatembea, maisha safi moyoni. Wewe unazo sasa. We karanga hizi hapo shigapi? Mwezi mmoja nilipataga njaa, sina hata chuma. Miwa hii hapa ikapita, nikapewa bure, nikapita nao. Brother tayari? Au unamalizia muamala? Okay. Yaani shuhudia. Na unajua haya mambo ni kushuhudia tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba nimkaribishe ndugu MC.
Niko hapa baba, niko hapa. Haina haja hata
Utasoma uzuri, inaonyesha muda na kila kitu. Hii ni risiti.
Baba, hii ni Kiingereza Kiswahili. Tulia. Tulia. Nasoma. Bahati nzuri brother una akili, umeleta Kiswahili kabisa. Hapo nitasoma vizuri. Ingekuwa Kiingereza hapa, ingekuwa mtafutano. Okay. Tarehe 24 Novemba 2024. Aina ya muamala hamisha kwenda CRDB Bank kutoka Abel Shija Rubasha kwenda Steven Joakimu Malibura. Namba ya akaunti naisoma hivi, hata ukitaka kutuma huko kwa tu chapu kidogo, afu unaleta 015271 717961300 kiasi. Hapa sasa ngoja nihesabu hizi 0 1 2 3 4 5 6 7, kiasi cha shilingi Zero zimenichanganya, unajua si darasa la saba. Zero ziko sita. Milioni moja, milioni moja. Hiyo ni milioni.
Ninayo sababu ya kusimama,
Tulia, sababu tunayo ya kusimama. Steven, huyu mtu sijui unabebea mbeleko gani baba. Milioni ngapi? Maelezo, namba ya kumbukumbu, nasoma kila kitu. Namba ya kumbukumbu ya malipo ni hii hapo chini. Fanya malipo faster kwa kuskani sijui hayo mengine sasa tumeshasoma kiasi. Baba, wewe endelea. Sasa unaweza ukaturoast hata kwa MC
Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wa Yesu.
wa milele baba.
Hiyo ndio ilikuwa zawadi yangu kwa rafiki yangu, nampenda sana.
Ndio. Sawa.
Nje na kubanana, anajua jana tulikuwa Bariadi, tulikuwa na shughuli, rafiki yetu mwingine alikuwa dadake anaolewa, ila nikamwahidi rafiki yangu mimi nitakuja.
Sawa.
Nilimwahidi na nimetimiza, kwa sababu Kristo ametufanya kuwa ndugu.
Hey baba, kweli baba. Jamani makofi, makofi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina baba.
Yangu ni hayo. DJ anipe ameni kidogo.
ninayo sababu ya kusimama mbele za watu kwa ujasiri. Nisiseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi wewe ulivyonisitiri, na kama ungeniacha nisingeweza, ningeliangamia, angamia. Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, simamia. Najitabiria mabaya yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
Hey.
Uwezo kinywani mwangu nikitamka natimia, sawasawa na kusudi lako, hata kama sioni dalili, na imani nawe nitafanya Yesu.
Baba. Baba we baba we baba we baba. Baba askofu baba, simama baba. Asante.
Kama ni mali, fedha na dhahabu, nitavipata tu ambavyo wazazi
Baba umetisha. Baba umetisha. Baba njoo, hii picha ukaikuze. Baba njoo upige picha. Alafu wewe ni engineer wa nini baba? Wewe ukishangaa engineer. Engineer wa nini kama majengo sasa tunauza mabati baba tunakushtua tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen amen.
Kwa professional yangu ni sawa na ya ndugu yangu, tumesoma course kimoja, chuo kimoja tangu mwaka wa kwanza mpaka tukahitimu. By professional, I'm electrical engineering and electronics.
Okay, engineering electronics. Very nice.
Lakini kwa sasa namshukuru Mungu, professional ipo kichwani, ila natumika nje ya professional.
Yes.
Vyote ni sifa na utukufu kwa Mungu.
Yes, Lord. Good. So, yes, mama hapa. Pige picha pamoja hapo. Steven anatamani hata aliye machozi, sijui amshukuruje huyo jamaa. Sijui amshukuruje. Aise, kusoma na watu wa hivi jamani. Nendeni mkasome. Ige mika shika miku mpaka mkaya tu.